Mtu anaweza ukawa unazungumza naye kumbe ana bomu akajifunga nalo, ndio kitu ambacho kimefanya nimeondoka.
Nani?
Waarabu.
Haya, haya. Wamekuja. Eh bwana, imekuwaje?
Umesahau, si ndio?
Limebumuluka, najua limebumuluka. Babangu njai babangu. Eh? Sasa unajua wale nilichowaambia nimwambiaje? Katika kile kisima zamani kilikuwa kinatoa mafuta. Kwa pale pameharibika ndo anatoa maji. Sasa hivi naona sasa haya mama mbona isharibika? Yaani wale wanataka kisima cha mafuta ambacho mimi nilikuwa sijakwambia. Mimi nikawapeleka kwenye kisima cha maji.
Mama, habari ya saizi?
Salama.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mambo yanakwenda?
Yanaenda.
Mama, ujumbe wako nimeupata na nimeitika, maana kuna sehemu nilikuwa nakwenda kuangalia chumba, nikasema kabla sija kwenda huko, ngoja nipitie kwa mama yangu, labda kutakuwa na jambo. Vipi, kuna mpangaji kaondoka hapa, tupangishe? Maana mtu naye mimi.
Mpangaji hakuna. Ambaye anatoka mpangaji? Hakuna baba yangu.
Kulikoni?
Baba, unaniletea wapangaji wakati wote na muda wote. Lakini huyu mpangaji yule unaniletea safari hii baba, kiboko. Mpangaji yule hacheki, haongei na mtu. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja babangu. Yule ni chizi, mwenda wazimu, kiziwi, yani sielewi. Eh?
Sasa mama, mimi kosa langu ni nini? Kosa langu kukuletea pesa au kosa langu ni nini? Kwa sababu ujue mimi nikuletea pesa ujue mama. Wewe ulikuwa unalalamika siku zote, chumba hichi watu hawaji, sijui kila ningefanya hivi, sijui ningefanya hivi, hadi mama mwenyewe akataka twende kwa mganga. Mimi nikamwambia, ah mama, watu mimi nao kwa mganga tukafuate nini? Sasa mama, kwanza jambo la kwanza nikuulize, hujamuuzi?
Hajagombana na mtu wa aina yoyote, hajauziwa na mtu wa aina yoyote hapa ndani.
Sasa ngoja nikwambie kitu, usichokijua mama, unaokosa utajiri hivi hivi. Ninavyokuambia unaokosa utajiri, yule mwenzako ni mzungu. Yaani yule sio mzungu wa rangi hadi roho. Yaani unavyomuona pale ile rangi ile, yule chotara yule, watu wanaokaa nao wote ni wazungu. Na ndio maana yeye mwenyewe ni mzungu. Yaani yule pale yule katoka Marekani yule. Yaani kufika hapa, muendelee bwana akatafuta nyumba iliyokuwa dhaifu dhaifu kama ya kwako ili akae, aangalie ili akiondoka akuachie chochote kitu. Ina maana yule pale akiondoka ile sehemu anaijenga ile, kwa anakuachia ukae yote yote. Sasa wewe ukimkera umekosa mama yangu.
Baba, kwa nataka nikuulize. Kwa hiyo wazungu huwa hawaongei, hawasalimii watu, yani akimwona mtu anapita, yani hivi ukimsemesha hajibu.
Yule ajui kuongea Kiswahili. Kwa hiyo yule anaongea Kiingereza masaa 24.
Ha?
Kwa hiyo yule kama akiongea Kiingereza anaona kama nyinyi mtamke, ataona kama anawakejeli nyinyi mnaongea Kiswahili hamjui Kiingereza. Wewe unajua wewe. Mama Chikitu unajua?
Namjua.
Yule basi alinipigia, oh baba yangu ni yule mpangaji, niletee mimi, anakuleta fitina wewe. Nikasema a huyu simpeleki kule. Mimi nimekuletea wewe makusudi mama yangu, najua ukipata wewe mimi nimepata. Sasa
Leo umeniambia kitu cha maana. Yaani kwa hiyo mwanangu ana mela yule hapa nitajengewa bonge la jumba akiondoka. Yaani katika siku ulioongea kitu cha maana. Mwanangu leo umeongea kitu cha maana sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ina maana yule akiondoka ana bonge la mjumba.
Kuna sehemu nakwenda mara moja kwenda kuangalia chumba, lakini kama kuna mpangaji yote anakusumbua, mfukuze bwana, tumlete mwingine. Kuna watu wapangaji wapo kibao tu, kama kuna mtu akusumbua, kama ukishindwa mwekee hata nongo, hata kama ni mwekee nongo tu tumtoe tumweke mwingine.
Mkimtoa mtu mkorofi inamaanisha kwamba utamleta tena kama yule.
Riziki zetu zipo kwenu. Eh? La ya ndugu kutembeleana, eh?
Kweli.
La ya msikiti kubanana na la ya ngoma kutekenyana.
Karibu baba. Mwanangu wala usiwe na shaka.
Basi baadaye.
Nataka nijenge hapa. Hii nyumba niibomoe, nijenge bonge ya gorofa.
Toba.
Yaani mtaani wenyewe wakiangalia gorofa, sema kweli mama nani kajenga gorofa. Maana huu uwanja wangu unanitosha kabisa kujenga bonge la gorofa.
We mama. Wewe ukajenge gorofa hela umepata wapi?
Mwanangu, wazungu huwa wana tabia, wakipanga kwenye nyumba ya mtu, wakiondoka wanakujengea bonge la jumba. Kwa hiyo ndio maana nimeona kwa sababu uwanja wangu unanitosha kujenga gorofa, nitasimamisha gorofa hapa mtaani. Wakiona kweli waseme mama Zena hajenga.
Uwe mzungu katokea?
Aha, mwanangu we, mzungu tunaye hapa hapa. Yaani
Wewe. Alafu mama bwana, mambo ya utani mweza kuacha. Mweza kutena tena sipendi. Mbona ukiniambia tena habari ya gorofa tena gorofa? Shigongo ndo kuniambia kwamba nitakuwa na wapati. Ile chini chini.
Sasa utani hapa unakujaje kwa mfano, na wakati mzungu akipanga kwenye chumba, akiondoka kwenye nyumba lazima akujengee bonge la jumba.
Huyo mzungu umemtoa wapi? Yuko wapi? Yuko sehemu gani? Umemuonaje? Umempatia wapi?
Ah, mwanangu, mzungu si huyu mpangaji wangu,
Mpangaji yupi?
si yule mwenye chumba kile pale.
Baba. Yule msukule.
Tatizo lako wewe sio muelewa, yule sio msukule.
Mama si ndondocha yule jamani.
Mwanangu hajui kuongea Kiswahili, yule anaongea Kiingereza kitupu. Sasa hebu niambie mwanangu, wewe umeishia la pili, anaongelesha Kiingereza hapo, wewe utamjibu eh?
Mama. Hatumsikii kwa ndo aya sisi wenye nyumba yake ndo hatujui Kiingereza. Huko nje hatujawahi kumsikia hata siku moja ile how are you? I'm fine. Hatujawahi kuisikia. Leo uje useme kwamba eti yeye mzungu, mama wewe amekudanganya.
Wazungu waga hawana gashobo na watu kuongea ongea.
Mama sikia nikwambie kitu. Kama yeye mzungu na kasema anataka kujengea nyumba, umepata habari kwamba anataka kujengea nyumba. Kwa nini asijenge kwanza akili yake? Haya, sisi wenye nyumba yake hatujui Kiingereza, sawa. Na hata huko nje kusikia how are you I'm fine hatuisikii bado ukasema yeye mzungu. Amekudanganya nani wewe?
Yule mwanangu yule dalali yule mbwembwe, ndio
Dalali mbwembwe. Ndio katoka huko alipotoka mmekutana huko kuja kukueleza kwamba yule mzungu.
mwanangu, ndio yule andanganyi.
Mama yangu wewe nimeisha mimi jamani, atakuja kutuuzia hichi kibanda chetu. Dalali mbwembwe alivyokuwa tapeli namna ile mama, tapeli dalali tapeli, hakuna dalali mtapeli kama yule duniani. Maana niseme duniani, sio niseme katika mtaa wetu. Leo akatoka huko alikotoka ndo haja kujaza wewe maneno kuambia kwamba yule mzungu.
Kaka, hivi unajisikiaje kusema hapa mtaani? Yaani kila mtu anakuongelea kwa majina yake. Mwingine anakuita chizi, bubu, taira, mjinga. Yaani na wengine wanadiriki hata kukuita msukule kaka yangu. Yaani unaishi kama mnyama.
Huwezi kuongea hata na majirani zako kaka. Sawa. Huwezi kuongea na majirani. Lakini pia uko rafu kaka yangu, siwezi hata kusimama nikasema huyu ni kaka yangu. Siwezi. Ni watu wangapi wameumizwa kaka yangu? Ni watu wangapi wameishi maisha kama yako, lakini walikubali na wakaamua kuendelea na maisha mengine. Lakini kakaangu wewe huwezi kubadilika, huwezi. Sawa kaka, sawa, ila wala ujiumizi wewe, kwa sababu wewe unaona unayofanya ni sawa. Ujiumizi wewe kakaangu, unaumiza familia yako, hasa mimi mdogo wako kaka. Kaka, mimi naumia, natamani kumuona wewe kakaangu wa zamani, natamani kaka.
Shikamoo.
Za saa hizi safi.
Samahani dada. We si ndugu yako yule ambaye tunakaa naye pale kwa Bizena? Yule mkaka ambaye haongei? Afadhali Mungu mkubwa huyu. Samahani dada yangu, nilikuwa na shida. Ndugu yako mwenzio ninampenda. Yaani nampenda mpaka anachanganyikiwa. Nimemuongelesha haongei. Nimemsumbua asumbuliki. Nimembembeleza we mpaka sasa nimechoka. Nimeamua nikutafute unisaidie. Mwenzio nampenda. Yaani hivi ninavyokuambia nadhura na rafiki yangu huyu hapa anisaidie hata kubembeleza.
Kweli mwaya shoga yangu anampenda hatari. Yaani anampenda sana sana. Sema ndio hivyo tu, yani kaka mwenyewe haeleweki.
Yaani nikimpata kaka yako mimi nitahakikisha anaongea yule na ataongea kama chiriku. Yaani ndo ninavyomuhakikishia. Yaani jamani, yaani nitamfanyia vitu vizuri, nitafurahi. Mradi tu nimpate.
Kwa hiyo hata usijali. Haina shida kabisa, mimi nitaongea.
Kweli?
Haina shida, usijali, mimi nitaongea naye nitaelewa.
Nitakushukuru we dada. Nitafurahi mimi wewe. Na mwenyewe utaenjoy. Yaani wewe nipe nafasi na ndugu yako. Nitamfurahisha yule mimi. Atacheka yule, ataongea na watu yule. Hata watu mtaani watamsema vibaya.
Gozo na nyasi zitafanya kazi.
Ila usahau kuniita wifi. Yaani nitafurahi, nitapenda. Au wewe utapenda?
Wewe nitafurahije? Atachangamka tu.
Haya, basi wifi yangu. Kwa heri.
Haya, bye.
Bye.
Oh, usiniigizie. Mwana tambo kama yani sauti kama makindi. Sifa yupo.
Kwa nini usinipigie?
Jikaze, jikaze, jishikilie mwanaume.
Unazingua nchozi hiyo.
Ndio.
Niambie ndugu yangu.
Moja hapo kwa mawili ama sio matatu. La kwanza, mimi sio mtoto mdogo. Nimesoma na akili zangu timamu. Najua nini ninachokifanya na ni kwa nini nipo hapa. Sijakuwa dalali tu imadi kama nimeingia katika kitu ambacho sikielewi. Nimedandia mambo ambayo hayanihusu. Nimekuwa dalali kwa sababu tu ya ulisi wa mzee Jumanne. Nimekuwa dalali kwa sababu tu napenda hiki kitu. Kina elimu kubwa sana.
Kuna kitu kinaitwa vision. Ukijui. Sasa ukijue katika akili yako kwamba mimi ni mtu wa namna gani madi uweze kujifunza. Usiniingize kwenye vitu vya ajabu, mwenda wazimu mkubwa. Kwa hiyo unanivurugia mambo ambayo imenifanya nije hapa leo. Wewe unanichukuliaje?
Kukushukulia kivipi yani?
Nataka kujua tu unanichukuliaje.
Yaani kwamba vipi yani sijakuelewa ujue bado. Makoti unajua unanichanganya unajua bwana.
Usizungumze makoti na kuchanganya, unaniharibia ugali.
Nimefanya nini sasa?
Mimi ndo very professional dalali katika huu mji. Mimi nauza mpaka viwanda, unaniletea mwenda wazimu mwisho wa siku kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Hebu niambie, kwa nini unaniletea ujinga? Mimi sipendi mtu aniingilie katika mambo yangu.
Wewe sasa unanichanganya. Wewe unanichanganya mimi sikuelewi.
Like kama mtendaji wa kata, nikauvaa utendaji, nikazungumza kisheria na vifungu vyake vyote.
Ndio.
Zungumza vitu kupitia lugha tofauti tofauti, nimezungumza mpaka Uarabu.
Hata siku ile mimi nilishangaa wewe Kiarabu umejua wapi uko au Google? Maana nikashangaa mbona anatembea nao?
Wewe ulikuja kusaini tu pale. Mimi ndo nilikuwa naongea Kiarabu. Kwa hiyo Waarabu ni wenda wazimu, kwa sababu wewe unanunuaje kitu bila kukipima?
Kweli.
Wewe ni wewe. Kwa hiyo mimi ninachokifanya wale ni kuwakataa kabisa, lakini cha kufanya kikubwa ambacho kimenileta kwako hapa, tufanyeje?
Sasa tusameane. Sasa cha kukifanya kitu kimoja. Cha msingi wale tukikutana nao tuwasingizie vifaa vyao vijakamilika vya kuchimba pale, vipimo vyao vibovu.
Ukutane na nani? Ukutane na nani? Unawaambiaje na watu wanakuja na mabomu wale?
Sasa hapa tena kama Iraki baba.
Tunafanyeje? Yaani niambie tunafanyeje?
Bwana, sina cha kufanya. Nikwambia ukweli tu, cha msingi hapa cha mwisho. Twende kwa mwenyekiti.
Ah, sinchudi huo.
Sinjudhi huo.
Ndio vuruga mambo pale, kwa sababu mwenyekiti nimempangisha nyumba inaingia maji.
Mama yangu.
Kila siku naita ofisi ya kata, kila siku.
Sasa ndugu yangu mimi sikudanganye. Ndugu yangu mimi sikudanganye. Mimi hapa unavyoona mimi hapa mimi yatima huyu. Mimi nakaa peke yangu hapa mjini. Sasa afadhali ya wewe ndugu zako wanaweza kukusaidia. Yaani mimi ndio nalango jela ile pale ndio lango jela lile lango jela.
Kawaida wazazi wako makaburini. Nenda mpaka makaburi ya wazazi wako karibu. Jela tu nenda.
Sasa
Sababu mambo mengi, kuna sehemu kuna majanga yako mengi na asia. Umemkoisha, umempangisha zeuzeu huko unasema mzungu. Utajua mwenyewe na maisha yako.
baba tunasaidiana vipi?
Ah, mimi sio baba yako bro. Mtu nywele zimemnyonyoka, nywele za zewe hapo unasema mzungu.
Unajua mimi kinachonichanganya sasa hivi, sawa, nimegewa roba la misumari, alafu nimeweka kichwani, alafu na kipara bora hata roba la miba. Ndio kitu ambacho kinachonichanganya mimi sasa hivi. Mzee wangu.
Nitakucheki baadaye. Simu yako siko wapi?
Ipo hewani. Oya, Makoti eh.
Wewe nani kwani?
Ah, ni mimi bwana. Makoti. Yaani hapa ndo mtu unasikia unafanya kesi afu ukimbilia una. Ajifahamu sera afu sera yenyewe mtu huwezi, mwisho siku ukimbilia mtu una ndo mambo yenyewe kama haya.